And happy holidays to all Kenyans. Now, the Cabinet Secretary nominee for Public Service, Human Capital Development and Special Programs, Geoffrey Ruku, has welcomed the President's upcoming tour of the Mount Kenya region and challenged anyone who claims the government has not made significant strides in development to visit Mbeere North. Speaking during a Sunday service at Jesus Flock Sanctuary in Siakago Town, Ruku emphasized the remarkable progress the Mbeere North constituency has seen under the Kenya Kwanza administration. Ruku highlighted several key initiatives that have contributed to the region's transformation, including the construction of 80 junior secondary school classrooms, the Kamata and Kanyuambora irrigation projects, rural electrification programs, and the enhancement of school infrastructure through the Imarisha Elimu initiative.
Tumefanikiwa kupata kutoka serikali kuu. Kwa hivyo ukisikia mtu yeyote ambaye anasema serikali yetu haifanyi kazi, mwambie akuje hapa katika eneo letu la Mbeere North, tumpeleke kwa barabara, tumpeleke kwa irrigation project, tumpeleke kwa stima, tumpeleke kwa maji ya mfereji ambayo inafanyika saa hii, na tuende tupeleke katika mashule 80 schools in Mbeere North ambazo serikali imejenga madarasa ya junior secondary schools. Wale ambao wanasema serikali haifanyi kazi wakuje tuwaelezee hii haikuwa iko na imejengwa kwa njia ambayo inafaa ikizingatiwa quality and workmanship.
And still on the Mount Kenya